Ustahamilivu ndio pale tuende kwenye ustahamilivu ambapo jambo limetokea kama lile la Mkweche, tuseme tuwe na ustahamilivu, ndio ustahamilivu wenyewe tufanye, na tutafuatilia kwa ustahamilivu, tutafanikisha. Ona, na pia kuna mabadiliko. Mabadiliko ndio haya sasa, nafikiri mnaona yote ni mambo mazuri ya mama haya. Hiyo pesa ni ya mama, mkumbuke. Unaona? Na mimi kama katibu wa Samialism wilaya Temeke lazima niligusie mujue. Nadhani wengine wanasikia tu Samialism, Samialism. Nyote mnatakiwa mujiunge Samialism, muwe wanachama, na pia tuunge mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na vile vile tukumbuke hilo soko ambalo tulilonalo ni la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulilinde mimi na nyinyi kwa pamoja, kwa nguvu zote. Ni mali ya serikali ambayo ndio sisi wana serikali, wananchi. Usio kwamba hiyo soko ukaharibu mandhari ya soko kwa sababu ni la serikali. Serikali ndio sote, itakuwa umeharibu. Na hapa ndo sehemu ya udugu, umoja, upendo na amani. Nadhani tuna amani na ndio tukuwepo hapa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru tukiwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Membe na pia jopo zima hili la viongozi hawa wa afisa maendeleo, na yeye anasimama kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizi 4R za mama tuzishike sote, na hawa wote wa benki wote wako chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nawaambieni hili jambo tushike na tuwe wajumbe wenzetu kuwashawishi kwanza kwa kikweli tujiunge Samialism, na pia tuna jambo letu tarehe 31 tuwe pamoja. Asanteni, nisiwachoche kwa muda hamna, lakini nasema alhamdulillah, tuendelee na kikao kingine. Wanasoko.